Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MwalimuKangoyiMarwa wa shule ya msingi Nyamombara kata ya Nyanungu wilayani Tarime mkoani Mara anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumkata panga kichwani mwanafunzi wa darasa la tatu shuleni hapo JoyceKitang'ita mwenye umri wa miaka 10. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya Tarime, mkaguzi wa polisi Inshashi Bulube amesema tukio hilo lilitokea Mei 14.
Ambalo na jambo ambalo limeongelewa hapa la mwanafunzi kujeruhiwa na mwalimu na hatua gani zimechukuliwa. Ni sahihi kabisa, tukio hilo lipo, mwanafunzi alijeruhiwa na mwalimu wake, na tukio hilo limetokea katika wilaya ya polisi Nyamwaga, na jeshi la polisi limechukua hatua za kisheria ikiwa ni kumkamata huyo mtuhumiwa, na hivi ninavyoongea mtuhumiwa ashafikishwa mahakamani na aendelea na kesi ya kujibu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba jeshi la polisi kwa ujumla lina mikakati madhubuti ya kusimamia sheria na kuhakikisha wananchi na mali zao ziko salama na maisha yao yako salama, na hatua stahiki zinachukuliwa kwa yule atakayevunja sheria.
Awali, wakati wa hafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mapambano dhidi ya ukatili mkoani Mara, diwani wa kata ya Nyamwaga Mariamu Mkono amesema tukio hilo limeibua hofu ya wazazi kuhusu usalama wa watoto hao wanapokuwa kwenye mikono ya walimu shuleni.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyanungu kwa bahati mbaya hayupo hapa, alituonyesha picha ya mwanafunzi msichana wa darasa la kwanza aliyekatwa panga na mwalimu wake shuleni. Mimi binafsi kama mama niliumia sana na ile picha, lakini kwa bahati mbaya sana yule mwalimu bado anaishi kwenye ile shule, anaishi katika mazingira yale, na wazazi wa yule binti wanafikiri nini juu ya yule mwalimu aliyekata mtoto wao? Kwa hizo ni sababu nyingine ambazo zinaweza pia kuchangia mtoto wa kike asifanye vizuri. Mimi nazungumzia mtoto wa kike, na yule aliyekatwa ni mtoto wa kike.
Akizungumzia tukio hilo, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Kivulini la jijini Mwanza linalotetea haki za wanawake na watoto Yasin Ali amesema inakadiriwa kuwa vitendo vya ukatili vinatokea katika kaya 8 kati ya kaya 10 za mkoani Mara.
Tutatoa tuzo kwa waliofanya vizuri mwaka jana kwenye kampeni za kutokomeza ukeketaji, mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambazo ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huo. Na kikubwa ambacho ni cha leo, tutakuwa tunazindua kampeni ya mwaka huu. Tulipata maombi maalum sisi kama shirika la Kivulini kutoka ofisi ya katibu tawala ambao ndio wanaratibu ngazi ya mkoa kwamba wamekuwa na changamoto ya kifedha na rasilimali katika utekelezaji wa mpango kazi, na bahati nzuri naona mwakilishi wa katibu tawala amefika hapa.
Miongoni mwa vitendo vya ukatili vinavyodaiwa kushamiri mkoani hamo ni pamoja na ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni, vipigo kwa wanawake, kuwakatisha shule watoto wa kike na kutelekeza familia. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Johari Shani, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.